Ndugu zangu, wengine humu na nafasi zenu, wengine marafiki wa viongozi wa TFF, wengine ni watu ambao labda mnajua mambo pengine kunizidi. Haki ya chombo cha habari kuzuiwa kufanya coverage kama ambavyo leo Manara TV imezuiwa inaongozwa na misingi ya sheria na kanuni zipi? Nataka mnisaidie, sababu Manara TV imekuwa inapata tabu sana kupata ushirikiano wa kikazi na shirikisho, hasa katika kupata taarifa press. Wakati mwingine inabidi tutumie akili ya ziada vijana wangu kupata nafasi ya kwenda kukava baadhi ya michezo ya ligi. Nashukuru vilabu karibu vyote vya mpira vinatoa ushirikiano mzuri sana na Manara TV kama inavyotoa kwa vyombo vingine, lakini shirikisho limekuwa halitaki kutoa ushirikiano. Nikiwapa mfano hai, tumeomba accreditations kwa ajili ya waandishi wetu kuripoti mashindano haya, hususan ufunguzi wa mechi ya leo na sherehe zake. TFF wamekataa na hawakupindisha maneno. Sababu yao wamesema Manara TV wala tusisumbuke, hatuwezi kupewa. Kosa lipi? Sheria inasemaje? Manake sasa hii ni too much. Mimi nalipa kodi, kampuni yangu imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, inafuata utaratibu, na hata hao TFF pamoja na hayo kutufanyia siku zote, sijawahi kuwapa nafasi yoyote ya vijana waandike negative kuhusu shirikisho au kuhusu mpira wenyewe wa Tanzania. Always tuko positive kwao, lakini inakuwa too much. Unanyimaje watu wengine wote unawapa vyombo vingine, lakini Manara TV nasema kwa sababu tu Manara TV haipewi. Hii jina Manara lina shida. Shida ni sheria, shida ni nini? Nasikitisha sana kuona kwamba katika nchi yako mlipa kodi, nimeajiri vijana wengi zaidi ya 20 wanafanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma, kuburudisha na kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Kiko chombo chenyewe ambacho kimejipa madaraka ya kukataa kwa sababu ya mambo binafsi. Ndugu zangu, hamjui mimi hata biashara hizi endorsement nilizopewa nyingi hizi zimeharibika. Ni kwamba ile mimi tu ni mtu jasiri kidogo napambana, lakini nimeharibiwa biashara zangu, matangazo yangu ya biashara mengi ya makampuni mengi. Nawaambia hilo wazi wazi. Na TFF, wala sisemi kwa kumuonya. TFF, yes, mimi ni balozi, mnafahamu wa makampuni mengi. Basi yale makampuni ambayo wao wanafanya nao biashara na nilianza nao pengine mimi kabla ya wao, mengine tulianza pamoja, imekuwa wamewapa masharti, mkitaka kufanya biashara na sisi iendelee, basi achaneni na Haji. Wako walioweza, wako ambao wamesema hapana, wako ambao wameona bwana, unajua na hivi na hivi, siasa siasa, yote ya nini sasa? Tena huko pia mmeshindwa, sasa mnaingia katika biashara yangu direct binafsi. Mimi natafuta riski, lakini pia nawasaidia hawa vijana. Ha? Ni dhambi gani ipi? Umekuwa Haji Manara, umeua Haji Manara, umefanya nini? Hii shida ni jina tu, labda mimi natajwa nafanya, au ni shida ni nini? Sijui, lakini ningetamani kuona hasa watu ambao wana utaalamu wa mambo ya kisheria. Mimi sio mtaalamu kabisa, ni layman kabisa katika masuala, mnisaidie kwa sababu jambo linanifikirisha hatua za kuchukua. Mimi sifahamu, nimwambia management yangu waangalie na washauriane na wanasheria, kwa nini chombo chetu kinanyimwa haki ya msingi? Sababu kama hivyo nisingepewa usajili wala nisingetambulika, nalipa kodi na mamlaka hizi usipolipa unajua. Sasa vipi shida inakuwa hivi every time, every time? Vijana wangu wanaomba jamani, tunataka sasa. Kwanza ala faida napata nayo kubwa, Sisi tunatangaza kukava tu, tunatangaza mashindano, tunatangaza mpira, ha? Tunaupeleka mpira mbele. Sijui nchi na wakati mwingine una ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema kitu hivi, lakini unasukumwa na kile ambacho binadamu unafanyiwa, unasukumwa, yani unasukumwa, na nadhani hiyo ndio lengo lao. Niseme kitu labda ni ya, lakini sitasema, ila hiki kinachofanyiwa kampuni ambayo imesajiliwa sio sawa na sio na mimi pamoja na uzuzu wangu katika masuala ya kisheria, lakini siamini kwamba wanayo haki hiyo unless otherwise watuambie sababu ya msingi, au chombo hiki kifungiwe na TCRA au serikali au chombo chochote ambacho kina haki hizo, lakini sio wewe taasisi unazuia kwa sababu zako binafsi. Naamini mimi hii haiko sawa, lakini labda mnisaidie kitaalamu hili jambo linakaaje. Na vile vile mnaweza mkanisaidia, labda mimi sijui, labda sijui, huwezi kujua bwana, sababu hata hapa nikilalamika unadhani nini kitatokea? Hamna. Na ndio maana naendelea kufanywa hivi, hakuna kitakachotokea chochote, lakini it's not fair. Mi binadamu vile vile, mi ni binadamu na nina haki zangu kama Mtanzania. Sasa mtu anajituma, anatafuta biashara, anafanya hiki, anafanya hiki, nazuiwa na hakuna cha kuwafanya hawa wakubwa. Vyeo hivi mimi najua sababu kubwa ni madaraka tu haya. Haya madaraka nayafahamu mimi shekhe, najua yakikulevya unafikia level gani. Level unaofikia madaraka ya kikulevya ni ya uungu, yaani unavyofikiria wewe uko level na uungu. Yaani unachokifikiria madaraka ya kikulevya, athari yake ni kufikiria wewe level yako ni baada ya Mungu, labda wewe au wewe na Mungu mko at par, ya kikulevya tu. Na kadri yalivyo madaraka kwa walevi wa madaraka yanaendelea kuongeza mwilini alcohol mbaya, ndio hii inatokea. Unamzuiaje chombo cha habari kilicho kisheria na kilicho kwa njia za halali? Unakizuiaje kufanya coverage kwa sababu ya matatizo yako binafsi na chuki zako? Niseme mengi, ningetamani kusikia na nyinyi na nishauri, hasa wataalamu wa kisheria kwa mambo ya habari. Mnajua kuna wanahabari wakongwe, vijana wenzangu wa zamani na vijana wa sasa, tuambie tufanyeje? Haki hili shani make hata cha kufanya huna. Natoa maelekezo vipi hamkwenda kwenye press ya Motsepe na ambayo tumezuiwa, eh? Tumezuiwa, tumeambiwa Manara TV haitakiwi hapa. Bwana Clifford Ndimbo sijui anaitwa bwana afisa habari, anasema nyie wala msihangaike kuomba, maana mtaja kwa jina, kawajibu hivyo waandishi wangu, nyie msihangaike hampati. Bwana,